Yaani mtu aliaga dunia miaka 5 iliyopita ndipo anazikwa leo. Tukisonga mbele ni kuwa polisi Kabarnet katika kaunti ya Baringo wamenasa zaidi ya lita 5,000 za pombe haramu katika eneo la Sesia. Hii ni baada ya kuvamia eneo hilo kwa ushirikiano na naibu kamishna wa kaunti hiyo Ruben Ratemo.
Vita dhidi ya pombe haramu vinaonekana kushika kasi katika kaunti ya Baringo kufuatia kilio cha mara kwa mara kutoka kwa wakazi. Asubuhi ya Jumanne, kikosi cha maafisa wa polisi kilivamia eneo la Sesia katika kaunti hiyo. Inadaiwa kwamba biashara ya pombe haramu inaendelezwa na vijana kwa niaba ya maafisa katika serikali ya kaunti. Baada ya msako wa saa kadhaa, mitungi ya pombe hiyo almaarufu Kangara ilinaswa ikiwa imefichwa katika hali hatari kwa afya. Maafisa hao wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti walimwaga pombe hiyo na kutoa hakikisho kwamba wahusika wakuu watatiwa mbaroni.
Tumenasa ile kangara, tumeharibu ni over 5,000, 5,000, na apparatus ile wanatengenezea ile hasara tumewapatia ni karibu ya 10,000, and that impact itakaa for some time.
Matamshi yake yaliungwa mkono na OCPD wa Baringo ya Kati Philip Wambugo.
We are going to be making snap checks now and then, and intelligence, and in particular the locals wamefanya kazi ya maana sana, na tutafanya kazi na wao, na ningetaka tu embrace mambo ya community policing ndio kusudi tuweze kumaliza hii pombe iko hapa.
Pombe haramu katika kaunti hiyo imesababisha maeneo mbalimbali kusalia nyuma kimaendeleo, huku vijana zaidi wakiendelea kutelekeza masomo na wazazi kukosa kuwajibikia familia. Nancy Okware, KUTV.